E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Paula bwana kuwa ametoa tamko. Kuna wadada ambao wameanza kumtafuta Paula na kumbembeleza kwamba bwana asiwataje kwenye hili bifu lake pamoja na Rayvanny, kwa sababu Paula alisema kwamba kuna wanawake ambao walikuwa wakifanya mapenzi na Rayvanny kwenye gari, wengine wanauza dukani kwake, wengine wapo pale nyum, wengine ni wanawake wa marafiki wa Rayvanny ambao kila siku hao marafiki wanaishi na Rayvanny vizuri, wanapendana na nini. Kumbe ka Rayvanny kanazunguka nyuma ya wenzake, kanaenda kutembea na mademu wa rafiki zake. Unaona bwana. Sasa Paula baada ya kuonekana anaijua hizo issue, anajua zote hizo issue, wamemtafuta bwana na kumwambia jamani, Paula tafadhali usitutaje. Wengine si unajua tena wako katika mahusiano na wapenzi wao na nini. Kwa upande wake Paula akiwaanika atakuwa amewaharibia familia zao. Kwa hiyo maana yake Paula akaja tu akawajibu kwa kuambia jamani, nyie watoto mliotongozwa na Rayvanny, hebu msinitumie meseji zenu. Mimi nilitaja kiujumla, sikutaja jina la mtu. Mnajijua wenyewe huko mko zaidi ya 10. Anasema msinichoshe basi. Unaona bwana, so huyo ni Paula anawaambia kwamba nyie watoto mliotongozwa na Rayvanny msinitumie meseji zenu, kwa sababu kwamba nitazame njia zako, jitazame njia zako vyema na ufanye maamuzi na uwe na hakika tupo kwenye nyakati za hatari zaidi. Anasema kwamba za mwisho wa ulimwengu. Anasema kaa vizuri na Mungu. Huyu akaja akasema kwamba kutongoza si jambo baya, ni hulka za kila mwanaume duniani. Kwamba ni hulka za wanaume wote duniani. Ni wajibu wako wewe uliyetongozwa kukubali au kukataa. Na ukishajua huyo mume wa mtu au sheria ina kwamba au sheria inambana kuoa wake wanne, wai umkubalie. Matokeo yake ndo hayo ya Paula kuachwa, alafu unaanza kulalamika. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu hana fake, kwamba huyu ana fake vitu na hisi hakuna kitu kama hicho. Maybe hapo ndio yupo on the way kutafuta watu kwa ajili ya hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anapoteza muda wake tu. Fact she is running even when current lil. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema leo pia hatulali jamani. Huyo pia akasema kwamba anasema huyu dogo bado anampenda Rayvanny tena sana tu. Marioo anamtumia tu kwamba anamtumia tu kama njia ya kumuumiza Rayvanny, lakini akili yake yote ipo bado kwa Rayvanny. Mwingine pia akaja akasema kwamba kamemisi dudu anasema kwamba Rayvanny naona alikuwa anakapelekea moto kweli kweli. Jamani. Akaja akasema pia kwamba anaona sifa kuona anavyowachanganya zaidi ya 10, ndio maana jamaa akaanza kulazwa lazwa, UTI zimeanza. Unaona bwana kwamba Paula anaona sifa anavyowachanganya wanaume zaidi ya 10, ndio maana mwamba akaanza kulazwa lazwa hospitalini. Watu wanasema UTI. Huyu akaja akasema kwamba alafu wanaume kutongoza huwa hakumchafu, kwamba alafu mwanaume kutongoza huwa hakumchafui. Anasema kwamba kuna muongezea credit tu na kuonekana kweli ni rijali, kwa sababu sasa hivi duniani kote dawa za nguvu za kiume ndo zinaongoza kuliko zinaongoza kuuzwa kuliko dawa zingine. Jamani, kwamba bwana sasa hivi mwanaume kutongoza sio kwamba anashushiwa credit yake bali anaongezewa kwa sababu anaonekana ni mwanaume rijali na safi. Kwa sababu dawa za nguvu za kiume sasa hivi ndo zinaongoza kuuzwa duniani. Kwa sababu kwamba naye atulie huko kwa hiyo aliye naye sio wa kwamba kwa hiyo aliye naye sio kuanza mbwembwe hapa. Jamani, sio maana gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba ngoja na sisi turudi na mada ya bikra. Kama yeye amerudi na mada ya Rayvanny kutongoza mabinti, basi na sisi wacha turudi na mada ya bikra. Aisee, watu bwana, jamani, hii dunia ni hatari sana. Watu wanasema kwamba unalolijua wewe kuna mwingine anajua zaidi yako.
Noma kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba wapi bikra ipi kwanza, tumeona video yake akiwa anafanya mapenzi kwenye gari na Soudy Brown, aje aongelee bikra kwa Vanny Boy. Jamani, kwa sababu kwamba unajua bikra wewe au unaisema tu bikra. Huyu akaja akasema pia kwamba naomba niione hiyo video kama unayo please. Akaja akasema kwani Rayvanny aliposema domo kubwa alikuwa ana maana ni domo jingine? Anasema kwamba lile ambalo lilitolewa bikra jamani. Huyu akaja akasema hukuona Rayvanny alivyoposti, alimuuliza bikra ipi nyoo, akaweka na emoji za kuchekelea. Anasema kwamba heri Paula anyamaze tu yaishe kuliko kubishana, atasababisha mazito zaidi akiendelea kubishana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo naye ni kama haichapi vizuri, sijui hizi nguvu za kuandika vijembe usiku wa manane anatoa wapi huyu mtoto jamani. Akaja akasema kwamba na asipojiangalia vizuri Marioo atamchezea kisha atamwacha, kwa sababu kwamba na mama yake kasema tusilale, ana tamko, yani wanatupelekesha kweli hawa. Akaja akasema sio kosa lake, anasema Mwenyezi Mungu amsamehe tu bure, kwa sababu kwamba siku Rayvanny akimkomesha kusema ananuka papuchi, anasema kwamba hapo ndipo hataamini kwamba atadhalilika kuliko wanawake wote duniani, kwa sababu kwamba huyu naye achoki, anatafuta kike kila saa. Yeye akaja akasema apumzike tu jamani, kipindi chenyewe hakina hata mvuto. Huyu akaja akasema kwamba wanajitahidi lakini jamani wapi. Yeye akaja akasema yani ni bora tu uangalie kipindi cha Wema Sepetu cha mapishi, tunajifunza kupika tu kuliko hiko kipindi chao kibovu hatari, wanajizalilisha tu. Hivi huyo mama yake alivyotoka jela alipimwa akili kweli? Kwa sababu haiwezekani, labda inaonekana labda jela aliharibiwa. Mambo ni mazito sana jamani. Kiambiwa bwana jamani, kuweni makini. Kuweni makini na mitandao ya kijamii. Wanasema mitandao inaweza ikakuharibu, inaweza kuharibu image yako au ikatunza image yako. Kwa hiyo ni hatari mno, ikatengeneza image au ikaharibu image. P-Funk Majani anasema kwamba huyu mtoto jamani, ni bora jamani akatoka kwenye mitandao kwa sababu sio star, sio nani, sio nani. Yaani yeye ni nani kwenye mitandao? Sio mwigizaji, sio nani, kwa anafanya nini kwenye mitandao? P-Funk Majani hapendi kabisa mtoto wake kuzurura zurura kila siku kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Taki kabisa hicho kitu. Bana, comment yako hapa chini na sita pita nalo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.